Habari zenu?
Oh,
Nzuri sana.
Karibuni chai.
Ah, hapana, asante. Tulikula chakula cha mchana.
Mlikula nini?
Tulikula ugali na sukuma.
Haya, iko sawa. Kwaheri.
Asante, kwaheri.
Haya.
Tuonane.
Haya.
Siku njema.
Jambo, jambo bwana, habari gani? Nzuri sana.
Jambo, habari zenu?
Nzuri.
Are you happy today?
Yeah.
Are you really happy?
Yeah.
Yeah. Are you also ready to learn Swahili?
Sawa.
Are you really ready to learn Swahili?
Yeah.
Are you sure?
Yes.
Please repeat after me. Unafanya nini?
Unafanya nini?
Unafanya nini?
Unafanya nini?
Ninaosha kikombe.
Ninaosha kikombe.
Ninaosha kikombe.
Ninaosha kikombe.
Ninakunywa chai.
Ninakunywa chai.
Ninakunywa chai.
Ninakunywa chai.
Oh, very good. So today we are going to learn another thing. Sawa, learn about what did you eat, and I ate ugali and sukuma. So please repeat after me this dialogue. Habari zenu.
Habari zenu.
Karibuni chai.
Karibuni chai.
Karibuni chai.
Karibuni chai.
Hapana, asante.
Hapana, asante.
Hapana, asante.
Hapana, asante.
Tulikula chakula cha mchana.
Tulikula chakula cha mchana.
Tulikula chakula cha mchana.
Tulikula chakula cha mchana.
Mlikula nini?
Mlikula nini?
Mlikula nini?
Mlikula nini?
Habari zenu. Do you remember habari yako? Habari yako is how are you? How are you today? But if there are many, we can ask habari zenu. Habari zenu. So we say karibuni chai.
Karibuni chai.
Welcome for tea. Welcome for tea. So
Welcome for tea.
if there is one person, we can say karibu chai. But we can see there are many people, so I say karibuni chai.
Karibuni chai.
But they say hapana asante. Hapana.
Asante.
Hapana is no. Asante is thank you. Right? Oh, not thanks. Hapana asante. No thanks. Why? Why not thanks? They say tulikula chakula cha mchana.
Tulikula chakula cha mchana.
It means, do you remember two is two we, right?
We.
In previous class we have learned about we are drinking tea, tuna kunywa chai. Two is we. So, oh, we used to learn about tuna ama, tunaosha, tunakunywa, but today tuli, li is for past, past tense. So they say tulikula. Kula is eat, eat. So we had a lunch, or we can say we had a lunch, like we ate something. We ate food for lunch. We ate food for lunch. It means just lunch. Lunch. Very good. Then if I want to say breakfast, you can say chakula cha asubuhi. Chakula cha Lunch, chakula cha mchana.
asubuhi.
For dinner,
Chakula cha jioni.
Simple. Ndio. Mlikula nini? Do you remember what was um?
You.
You for proof. Yes, then you guys, li, ate. Li is past. So it be. Then what did you eat? What did you eat? Mlikula nini?
Mlikula nini?
Mlikula nini?
Mlikula nini?
They say two, we. We ate ugali and sukuma. Very good. Then they say, the person who asks say, haya, okay. Iko sawa. It's okay. It's okay. Iko sawa. It's okay. Kwaheri. Bye bye. It's okay. You can go. Bye bye. Do you understand?
Yes.
It's not difficult, right? Okay, then. I'm gonna do A. You can be B. Do you understand?
Yes.
Habari zenu. Karibuni chai.
Hapana, asante. Tulikula chakula cha mchana.
Mlikula nini?
Tulikula ugali na sukuma.
Ah, haya, iko sawa. Kwaheri.
Kwaheri.
Nzuri sana.
Karibuni chai.
Asante. Hapana.
Tulikula chakula cha mchana.
Oh, mlikula nini?
Ugali na
sukuma.
Ah, haya, iko sawa. Kwaheri.
Asante.
Okay, very good.
Habari zenu?
Nzuri sana.
Karibuni chai.
Hapana, asante. Tulikula chakula cha mchana.
Mlikula nini?
Tulikula ugali na sukuma.
Haya, iko sawa. Kwaheri.
Kwaheri.
Okay, good.
Habari zenu? Karibuni chai. Hapana, asante. Tulikula chakula cha mchana. Mlikula nini? Tulikula ugali na sukuma. Haya, iko sawa. Kwaheri.
Good job. Next.
Habari zenu? Karibuni chai. Hapana, asante. Tulikula chakula cha mchana. Mlikula nini? Tulikula ugali na sukuma. Haya, kwaheri, iko sawa.
Very good.
Habari zenu?
Nzuri sana.
Oh, nzuri
Karibuni chai.
Ah, hapana, asante. Tulikula chakula cha mchana.
Mlikula nini?
Tulikula ugali na sukuma.
Haya, iko sawa. Kwaheri.
Asante, kwaheri.
Haya.
Tuonane.
Haya.
Siku njema. I ate ugali.
Nilikula ugali.
You ate ugali.
Ulikula ugali.
He ate ugali.
Alikula ugali.
You guys ate ugali.
Mlikula ugali.
They ate ugali.
Walikula ugali.
We ate ugali.
Tulikula ugali.
Okay, very good. Have you understood?
Ndio.
Okay, thank you. Thank you for enjoying our class, and I really hope you understand this everything. So today we finish it here. Kila mtu kwaheri.
Kwaheri.
Tuonane.
Tuonane.
Bye bye.